Labda kitu gani ambacho kilikuvutia kwa huyo bibi Dorini ambaye unaenda kumuoa?
Kuna vitu vingi vimenivutia, sasa vingine ni vya kwangu. Sasa niwaambie nini iweje? Hapo
Kile kimoja labda kikubwa.
Ambacho kilikusukuma kama mtu ambaye unahitaji kuishi naye, ambaye umemwona anajitofautisha na wengine?
ni mwanamke mwema mwenye upendo ambaye na hakika ataniangalia, atakuwa yani ninavyomuona maisha yangu, anaweza kuniongezea maisha kwa sababu nitakuwa na raha, nitakuwa na amani, nitakuwa na utulivu. Kingine ni kwamba amekubali kuangalia watoto wangu wa mke wa kwanza kama watoto wake, kuhakikisha wanapata haki zao. Kwa hiyo nimeona ni mtu atakayeniletea amani, utulivu katika familia yangu.
Na hili la kudai kwamba watoto wamesusia ndoa na leo hawatakuwepo hapa, hili likoje?
Kwanza amekuja Richard Limo, katibu mkuu. Yeye ndo mshenga watoto wangu waliko Dar es Salaam. Na watoto watano, mmoja yuko Australia, mwingine yuko Tunduma, mwingine yuko Salasala na mwingine sijui yuko wapi siku hizi. Yeye ndo mshenga. Kwa hiyo baada ya kusikia maneno aliwaita, na jana alithibitishia kikao cha ukoo, kwa sababu hili jambo lilijitokeza kwamba watoto wamegoma, wamesusia, hawataki kuja, wakaongeza hata na ukoo wa marehemu mke wangu. Kumbe ni maneno ya uzushi tu. Limo akawaambia alivyokaa na watoto na alivyoridhia baba yao aoe, kwa sababu anajua matatizo ya baba yao na kwamba hawana uwezo wala hawezi kuacha kazi kuja kunihudumia. Kwa hiyo baba yao anahitaji mwenza wa kumwangalia. Kwa hiyo taarifa zikatolewa jana, kwa sababu na magazeti yalikuwa yamejipanga kwamba watanichafua kueneza propaganda za uongo kwamba watoto wangu wamesusia. Na kwa mujibu wa sheria za Kichaga, kwenye harusi ya baba mtoto haruhusiwi kuja. Uliza Wachaga wote, mtoto anafichwa, anajificha asione harusi ya baba yake, ni mila. Lakini watoto wangu mimi wananiangalia. Mfano mmoja jana alipiga simu kwenye kikao akaeleza jinsi ambavyo amehangaika na mimi kuhakikisha napata protein ya samaki kutoka Mwanza, na kwamba nina safari ya Dodoma. Akauliza sasa nitumie, tuendelee kutuma? Kaambia Dodoma naondoka kwenda Dar es Salaam, tutaangalia mahali ambako nitakaa kwa muda mrefu, kwa sababu wanatenda ya kuhakikisha napata samaki. Sasa watu wanaposema watoto wangu wamesusia, wamegoma, hakuna mtoto aliyenigomea. Anigomea kwa vipi? Kwa lipi?
Lakini ni kweli hawajaja leo kwenye hii shughuli.
Hawezi kuja kwa mila zetu, sio kwamba wamezira. Sheria za Kichaga ziruhusu mtoto kuhudhuria harusi ya baba yake, lakini mambo mengine ambayo yanawahusu chakula, baba ni mgonjwa, baba ana shida hii, wanafanya. Asante sana, naenda kuoa, niache.
Asante. Unaenda kuoa. Asante sana. Nilikuwa na mwenyekiti wa chama TLP, lakini mwanasiasa mwenye siasa zake zenye mvuto wa kipekee kuanzia miaka hiyo ya 90 alipojikita zaidi kwenye siasa Lyatonga Mrema. Mimi ni mwandishi msomi natoka Rumba Rasul Babas, ambaye tuko nyumbani kwa ajili ya kuonyesha kila ambacho kitakachojiri leo, ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2022. Historia inaenda kuandikwa katika maisha yake, historia inaenda kuandikwa pia katika nchi hii ya Tanzania kwa kiongozi huyu nguli kumpata mwenza wake na kuanza maisha pamoja.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi.
Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya, pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 01 0377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.